Vijiji 45 ndio vilikuwa vinanufaika na miradi ya TASAF. Je, kwa bajeti yetu sasa wataalamu watueleze kwamba serikali ishatamka kwamba utaratibu wa TASAF unaoanza utaenda kubainisha maeneo ya wahitaji katika vijiji vyote vya Tanzania. Je, vile vijiji vya halmashauri ambao vilikuwa havinufaiki na TASAF, sasa kwa utaratibu kuanzia mwezi wa 7 utaratibu umewekwa hivi ili TASAF iweze kuwanufaisha vile vijiji vingine ambavyo vilikuwa katika utaratibu wa TASAF. Ningependa kuelewa kwamba kijiji kama cha kata ya nzima ya Oldonyo Sambu si hatuna, na si pale tuna watu maskini ambao miradi kama hii inayofanyika nao wangeweza kunufaika nao na ingepromote maendeleo katika maeneo yetu. Je, utaratibu wa serikali wa kufikisha TASAF kwa yale maeneo ambayo yalikuwa hafikiki kwa utaratibu mpya ikoje?
Mheshimiwa Rais alishafafanua wakati wa kuzindua mpango wa kaya maskini ambao utaanza mwezi Julai, ni kwamba TASAF itakayofuata itagusa vijiji vyote. Kwa hiyo naomba niwatoe wasiwasi, ni kwamba hilo limeshazungumziwa na mkuu wa nchi ameshatamka na kutoa maelekezo. Kwa hiyo tulikuwa tu kwenye mchakato wa kupitisha majina ya waratibu ili waweze kupewa mafunzo na maelekezo ya jinsi mradi utakavyotekelezwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa vile miradi ya TASAF imegawanyika mara mbili, kuna mradi ule wa kuwasaidia fedha moja kwa moja, lakini kuna miradi midogo midogo inayofanyika ya miundombinu, ya ujenzi wa miundombinu na kadhalika. Kwa maelezo ya mtaalamu, ni nia ya sisi ambao tuko na wananchi kule kusaidia serikali kuhakikisha fedha inayotengwa iwe ya miradi au fedha cash zinaleta tija kama lengo lilivyo la serikali. Sasa kwa mifano iliyotolewa hapa na kwa majibu ya mtaalamu, ni wazi kwamba muundo kama inavyozungumzwa, muundo kwa maana ya wale wa namna ya upatikanaji wa walengwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, bado una changamoto. Sasa kazi ya wataalamu ni kuchukua maoni haya na kuyapeleka, kuyaratibu na kuyapeleka kunakohusika ili kusaidia serikali kurekebisha hiyo miongozo ambayo anaizungumza mtaalamu. Kwa mfano, kwa upande wa miradi hii ambayo inafanyika vijijini, kuzitengeneza kamati kwa maana ya wanajamii ambao watakuwa wao wanawajibika kwenye serikali za vijiji ni sahihi kwa maana ya muongozo, lakini practically sasa mapungufu yanayoelezwa on the ground sasa ni wataalamu wayachukue ili waweze kuishauri serikali accordingly kwamba tija iko wapi, kasoro ziko wapi, maboresho yafanyike wapi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni dhahiri kuna upigaji mkubwa sana wa fedha za TASAF kwenye miradi inayoendelea huko ya ujenzi wa miundombinu na mambo mengine. Kwa mfano, ni nani anazikagua fedha hizi zinazoratibiwa kule na zile kamati za jamii? Taarifa ya ukaguzi wake inakwenda wapi? Kama inaishia kwenye serikali za vijiji, kama mfano uliotolewa, fundi ambaye amewekwa na kamati anakuwa ameungana na kamati ambaye kamati ile kwa pamoja itaenda kuwajibika kwenye serikali ya kijiji. Nani anazikagua hizo fedha au taarifa zile? Mwisho wa siku mapungufu yanayopatikana, nani anawajibishwa? Jamii inawajibishwa, mifano iko wapi? Kwa hiyo ni lazima, Mheshimiwa Mwenyekiti, maoni haya yanayochukuliwa ambayo kwenye miradi iliyokushafanyika ni kazi ya wataalamu wayachukue maoni wayaratibu, lakini sio kusema hii inawezekana, hii haiwezekani, kwa sababu wao wako hapa halmashauri. Lakini pia upungufu wa kitaalamu, kwa mfano miradi ya ujenzi, idara yetu ya ujenzi, injinia hata kama yuko mmoja, sio swala la mtaalamu kusema tuna upungufu wa wataalamu au tuna upungufu wa mainjinia wakati fedha za serikali hazitumiki sawa. Ni lazima wapange mpango kazi wa uwajibikaji kwamba injinia anakwendaje kuwajibika kwenye usimamizi wa miradi ya TASAF iliyoko kule. Kwa sababu je, fundi anayechukuliwa locally kukidhi vile vigezo vya kitaalamu katika ujenzi anakaguliwa na nani? Atakuwa tu ni fundi na wale wanajamii ambao hawana taaluma ya ujenzi? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tuwaombe wataalamu kwenye idara hiyo wawe wanapokea maoni, lakini usiwe ni ule utaratibu wa kufanya arguments kutokana na wale ambao ndio sisi tuko na wananchi kule, tuko na hizo kamati, tuko na hizo serikali za vijiji, tunaona hiyo miradi on the ground nini kinafanyika. Wachukue maoni haya, wayaratibu, wayapeleke. Ni toka mradi wa TASAF umezinduliwa rasmi na Mheshimiwa Rais kwamba itaanza practically Julai. Sasa kabla ya Julai tuwapelekee haya maoni kwa upande wa wale walengwa wanaopewa fedha, utaratibu mahususi wa kuwapata walengwa watakaopewa fedha, sio hawa ambao wana mifugo, wana mashamba, bado wanapewa zile fedha na kama vile ni watu maskini. Watu maskini sio ambao wanapata hizo fedha. Wachukue wabuni, waishauri serikali ni namna gani bora ya kuwapata walengwa hata.
Kama watakuja kupitishwa kwenye mikutano mikuu ya kijiji. Lakini upande wa miradi ni nini kifanyike kuhakikisha fedha haipotei lakini miradi inaleta tija?
Mifumo hii inazidi kuboreshwa kila wakati. Kwa mwaka jana wa fedha hatukupata shida yoyote na tulifanya kwa njia hizo hizo. Na maelekezo ya serikali ni kwamba unapopokea fedha kama inatekeleza mradi katika ngazi ya chini, basi lazima fedha zile ziende zikatekelezewe katika ngazi ya chini. Na kama mnavyofahamu, fedha za mfuko wa jimbo ni fedha ambazo baada ya kuwa zimepokelewa ndo zinapangiwa matumizi. Kwa hiyo sio kwamba ni kosa la halmashauri au la TAMISEMI, ila shida ni kwamba tu baada ya kuwa vifungu vimeboreshwa na bungeni wakawa wanataka kwamba reallocation ya fedha lazima iwe ni fedha ambazo zilikuwa hazijapangiwa bajeti. Zikipokelewa nje ya bajeti zina utaratibu wake na zikipokelewa ndani ya bajeti zina utaratibu wake. Kwa hiyo ikaonekana kwamba tulivyohamishia katika ngazi za vituo, kwa sababu tu wanatumia fazi, ndio maana zimekosa vifungu, lakini kama zingekuwa hawatumii fazi au kama tungekuwa tumetuma kwenye akaunti za vijiji, maana yake zingetumika tu bila wasiwasi wote. Ndio maana katika milioni 54 tulizopokea, milioni 56 ni milioni 34 tu ambazo hazijatumika, zile ambazo zimeenda kwenye vituo vya afya pamoja na shule, kwa sababu wao wanatumia mfumo wa fazi. Kwa hiyo umeshindikana kusoma kwa sababu tayari fedha imesoma Epica na kule kwao inashindwa kusomeka, na kama itasomeka ndo wanaona itakuwa double accounting.
Na tukatoa maelekezo kwa TASAF mengi sana. Moja, kuwe na coordination, kuwe na mwingiliano mzuri ama ushirikiano mzuri kuanzia idara yenyewe kwa maana ya mratibu wa idara pamoja na ile kamati husika kwenye miradi ile. Tuna miradi 14 kama mnakumbuka. Kuwe na coordination nzuri kati ya idara hiyo, zile kamati ambazo zimeanzishwa kwenye maeneo husika na viongozi wa serikali, kuepusha mgongano ambao unatokea, kwa sababu pia kuna ukosefu wa elimu. Kamati zile wanajichukulia maamuzi wenyewe. Kwa hiyo ni vyema kabisa na itapendeza mkichukua hili ambalo tumewashauri, muandike barua, muandikie watendaji wa vijiji husika, VEOs kwa maana hiyo, kuandikia barua ya kuonyesha ushirikiano unaotakiwa kuwepo kati ya kamati husika ya mradi husika pamoja na nafasi za viongozi wa serikali ngazi za chini, kuanzia balozi, mwenyekiti wa kijiji, ya kitongoji kupanda juu, kuepusha utofauti ambao unaonekana kwenye miradi hiyo, miradi ambayo ni zaidi ya miradi 14 yenye kiasi cha shilingi milioni 806.5. Kwa nini mkakati upi ufanyiwe kazi ambao utaweza kuokoa mamlaka yetu hii ambayo ndio jicho letu la pekee?
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Bin Sulumu, inadumu miaka buku.